أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته المنتجبين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu, ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al-ard araditum bil hayati dunya min al-akhirah fama mata'ul hayati dunya fil akhirati illa qalil illa tanfiru yu'adhibkum 'adhaban alima ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير. Hizi ni aya ambazo zazungumza amri kwa Waislamu kusimamia ndia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kuambia, kuwaonya kwamba kama hawatafanya hivyo atawaadhibu adhabu kali na atawaondoa awalete watu wengine badala yao, na hilo halitamdhuru Mwenyezi Mungu chochote, na Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Hizi ni aya inshallah zitatufunukia tunapoendelea na mazungumzo yetu. Mimi nimealikwa nije hapa nizungumze na nyinyi ndugu zangu. Kwa kweli nilipoambiwa sikuambiwa najazungumza nini, niliambiwa ndio uzungumze na Waislamu, lakini kwa sababu ya hali ilivyo katika nchi yetu sasa hivi, mimi mwenyewe nikakisia nje nizungumze nini. Lakini kabla sijazungumza nililokusudia kulizungumza, ambalo litagusia na hili lililotajwa hapa, kwa kuwa nilizungumze inshallah, ningependa kubaliane juu ya uslubi nitakayotumia. Mara nyingi tukizungumza sisi makhatibu tuna ndia mbili za kuzungumzia. Ndia moja ya kuhamasishana, kuzungumza maneno ambayo yatamtia mtu hamasa. Ndia nyingine ya kuelimishana. Pengine utakuwa kuzungumza kwa lugha ya hamasa, lakini ni jambo ambalo litakuelimisha, litakupa faida. Hamasa yaweza kaleta faida, lakini hamasa wakati mwingine yaweza kukuchemsha tu, ikawa ni kama povu la mkojo. Sasa mimi leo nimekusudia kutumia uslubi ya kuelimishana, kuelezana yale mambo kwa makini. Kwa hivyo nawaomba msikilize kwa makini ili tuweze kusaidiana yale ambayo tutaelezana insha Allahu Taala. Nchi yetu katika wakati alhadhir imfika katika ndia panda, imefika mahali ambapo ndia mbili lazima iamue, iandame moja au iandame nyingine. Ndia moja ya maslaha ya nchi nzima, ndia ya pili ya vurugu nchi, ni ndia ambayo itaitosa nchi. Mimi nimekusudia kuzungumza kwa wakati tutakaopata insha Allahu Taala juu ya nukta nne. Nukta ya kwanza ni vipi tumefikia hapa ndia panda sisi Wa-Kenya leo, vipi tumefikia hii ndia panda, na hapa tulipofika nini hali ya Waislamu? Waislamu wako katika hali gani hapa tulipofika? Tatu, je, Waislamu wafurahi kuwa hali hii walio? Kama hawafurahi, na nina hakika kila mmoja wetu hafurahi kuwa hali hii tuliyo, basi Waislamu wafanye nini? Hizi Ndizo nukta nne ambazo nimekusudia kuzigusia katika muda mfupi tulionao wa kiasi cha saa 1:15 au 1:30 insha Allah. Lakini kuweza kuelewa vizuri haya itatubidi turudi nyuma katika tarikhi yetu sisi wenyewe, kujijua tumefika vipi hapa tulipo, twatoka wapi, tuko wapi, twapanga kwenda wapi. Tarikhi yatuambia kwamba hii nchi yetu huko nyuma ilikuwa ina sehemu mbili. Hii Kenya ilikuwa ina sehemu mbili. Sehemu moja ikiitwa koloni la Kenya, kwa Kiingereza Kenya Colony, na sehemu ya pili ni himaya ya Kenya ya Muingereza, yani British Protectorate. Himaya ya Kenya ilikuwa ni sehemu hii ya pwani ambayo ni maarufu zaidi kwa jina la Mwambao, na koloni ni sehemu ya juu hii iitwayo bara. Hivi ndivyo ilivyokuwa Kenya mpaka tukapata uhuru katika mwaka wa 63. Kabla ya uhuru hivi ndivyo tulivyokuwa. Protectorate, himaya hii sehemu ya Mwambao ilikuwa imekamilika ni nchi kabla ya koloni kuwa ni nchi, kwa sababu waliohamia huku pwani walikuja kwa miaka mingi zaidi kuliko waliohamia bara. Pwani imekaliwa na watu kwa zaidi ya miaka 1300, Waislamu wako upande huu, na walikuwa ni watu ambao wana nchi zao wanaziendesha wao wenyewe vile ambavyo waona ni maslaha yao, wana viongozi wao, wana na mambo yao kamili. Wakati huo bara bado haijatukuta, Mwambao ushaanza kutukuta. Wazungu walipoanza kutafuta njia ya kwenda India, Wareno wakapenda penda kuona hii miji ya pwani pwani, kama dasturi yao wazungu wakataka kukaa, lakini hawakawa hawatosheki kukaa kama wageni wa wenyeji, bali wakawa wataka watawale. Kwa hivyo vikawa vyatokea vita mara kwa mara, na ndio sababu kwa mfano hata huu mji wa Mombasa ukaitwa Mvita. Umeitwa Mvita kwa sababu ulikuwa hauishi vita. Ikawa watu wapigana na wazungu, mara wakishindwa, mara wakishinda. Ikaendelea wakati huo wote huku ni Waislamu. Ikaendelea wakati ikawa sasa wamezidiwa nguvu, wazungu wamekuja kwa nguvu zaidi, watu wakatoka wakenda kwa Muislamu aliyekuwako wakati ule, mfalme wa Oman, wakenda wakamtaka msaada, wakenda kwa Said Said bin Sultan, wakamwambia twaomba uje utusaidie. Wakaja wakaandikiana mikataba, sultani wa Oman na wenyeji wa Mwambao wakaandikiana mikataba ya kwa kuwa watawasaidiana tu, lakini hawataingiliwa katika mambo yao, na kile chochote atakachotukua yeye katika mathalan pesa za forodha hatazitwaa yeye zote, bali atagawanya na watu wa Mwambao. Na hivyo ikawa ndivyo ilivyokwenda mpaka baadhi ya marika zetu wengine wakubwa zetu kidogo wamewahi kuona forodhani watu wakigawanya senti za forodha. Hivi ndivyo ulivyokuwa mpango wa sultani na wenyeji wa Mwambao. Siasa za kikoloni za kiulimwengu zilipoendelea na Mwingereza kuwa na nguvu, siwezi kutoa kwa tafsiri na wakatia, Mwingereza kuwa na nguvu, na baada ya kuona Ulaya kwamba sasa bashapata mitambo ya kufanya biashara, ya kutengeneza nguo, ya kutengeneza vitu vingine, factories maanake, ikawa kazi ya utumwa haina maana tena. Kwa hivyo wazungu wakajua kwamba wao ndio wenye factories, wakiwata na kwengine kukiwa kutaendelea na utumwa, watakuwa wao watapata hasara. Kwa hivyo wazungu wakalazimisha kuuondoa utumwa. Hawakuondoa utumwa wazungu kwa kuwa walipenda mno binadamu, yalikuwa ni maslaha ya kiuchumi. Kwa hivyo Waingereza wakafika huku, wakaja wakamlazimisha na sultani mipango ya utumwa yoyote yale iondolewe. Na baada ya kuwa na nguvu na sultani naye kudhoofika, ikawa sultani naye sasa atake himaya kwa Mwingereza, kama vile watu wa Mwambao walivyotaka himaya kwa sultani. Sasa sultani naye akataka himaya kwa Mwingereza. Mwingereza kwa kuwa alikuwa ataka nchi, kwa sababu Tanganyika kulikuwa na Mjerumani, Msumbiji kulikuwa na Mreno, atafuta mahali pa kuingia. Kwa hivyo akaona ashaingia bara, ataka na mlango wa kutokea bandari ya Mombasa. Kwa hivyo akasikizana na sultani kwamba sultani atamuatia Unguja na Pemba. Hapo ilikuwa baada ya sultani wa Oman na nduguze kuteta, wakagawanya, wakabakia waliobakia Omani na waliokuja Afrika Mashariki. Akawa sultani atashika Unguja na Pemba, na hiki kipande ambacho kilikuwa chini ya himaya yake yeye sultani atampa Mwingereza abamtuzie raia wake. Ndio huo mkataba wa mwaka 1895 baina ya Mwingereza na sultani. Sultani yeye ameandikiana mkataba na watu wa Mwambao, kisha na yeye naye akaandikiana mkataba na Mwingereza. Taban, alipoandikiana mkataba na Mwingereza, sultani hakushauriana na watu wa Mwambao, lakini kwa hali ilivyokuwa na Mwingereza alivyokuwa ashakuwa na nguvu, ikawa yende vile. Kwa hivyo ikawa sasa Mwingereza ametawala Kenya kama koloni na amepewa amana ya Mwambao kama himaya, na aina ya utawala uliokuweko baina ya koloni na himaya ilikuwa ni tofauti. Huku katika Mwambao Waislamu walikuwa na nguvu zaidi, na kukawa na mpango wa makadhi na mpango wa maliwali haukuondolewa. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa. Zikaja zikaingia siasa katika Afrika za uhuru, watu wakawa sasa wapigania uhuru, kukaingia uzalendo, nationalism au kaumia. Kwa sasa Mwafrika ataka kutawala nchi yake. Tanzania, Tanganyika kukawa kuna vyama vya siasa tano kule na vingine. Kenya kukaundwa vyama vya siasa, Uganda, Zanzibar. Watu sasa wapigania uhuru wao. Katika zama za vita vya siasa, maneno kama desturi yalikuwa makali, kama hivi sasa mambo yalivyo, maneno yalivyo makali, lakini ikawa zaidi sasa chuki zatolewa kwa wasiokuwa Waafrika, kutolewa na Waafrika, kwa kuwa tumegandamizwa katika nchi yetu miaka mingi, tunataka uhuru wetu, tunataka kujitawala wenyewe. Wageni wende zao. Wageni ni yoyote ambaye si Mwafrika, hata awe amekaa miaka mingapi hapa. Katika siasa ile na chuki zikajengwa na zikaathiri Waislamu. Waislamu nao wakagawanyika, wakagombana wenyewe kwa wenyewe kwa zile chuki zilizoingia za uzalendo. Ikawa watu waliokuwa wakizungumza wakiteza pamoja chuki moja kwa moja. Hali ilipokuwa namna hii, ikawa baadhi ya watu wa Mwambao wakasema kwamba la, ukipatikana uhuru wa Kenya sisi tusiwemo, sisi ni nchi mbali, tupate na sisi uhuru wetu. Kenya ikawa yapinga, na nchi nyingine jirani, vyama vingine vya kisiasa vikawa vinaungana na wanasiasa wa Kenya kupinga Mwambao wa kando. Taban, wakati huo watu wa Mwambao watazama Unguja kwamba ndiko mahali ambapo aliko sultani, na kule kuna vyama vya siasa vya watu jinsi ya watu wa Mwambao. Kwa hivyo wakitazamia watapata msaada kwao. Lakini Unguja nao kukawa kuna vurugu lao wenyewe, kuna Hizbu, kuna na Afro Shirazi. Afro Shirazi ndicho chama cha kama wanavyosema wenyewe wa Afrika. Hizbu kikiitwa chama cha Waarabu. Lakini Hizbu ilikuwa haina tofauti misimamo yake na vyama vingine vyovyote vya bara la Afrika. Ilikuwa msimamo ni ule ule, Waingereza wende zao, tunataka kujitawala, Waingereza wende zao sasa. Lakini ikawa kwa zile chuki za unsuria, kwa vile kwamba ni Waislamu kule, ikawa yatiwa ile kwamba Hizbu ni chama cha Waarabu. Kwa hivyo vyama vya bara vikawa vyatazama Afro Shirazi kwamba ndio wenzao zaidi kuliko Hizbu, japokuwa kisiasa msimamo wa Hizbu ni sawasawa na msimamo wa vyama vya siasa vya bara kuliko Afro Shirazi ilivyokuwa. Lakini kwa sababu ile Hizbu ikiendeshwa na watu ambao hawakuwa na rangi zile walizokuwa nazo Afro Shirazi, ikawa propaganda yatumika hivyo. Lakini kwa sababu ya wataalamu wengi waliokuwamo katika Hizbu, ilikuwa si rahisi katika mikutano ya nje ya Afrika nzima, ilikuwa si rahisi kuweza kuitenga Hizbu, kwa sababu mbali na Afrika ya Mashariki, nchi nyingine zote za Afrika zikiona kwamba msimamo wa Hizbu ndio msimamo madhubuti wa kupigania uhuru wa Afrika. Kwa hivyo ikawa si rahisi kuitenga Hizbu katika kongamano la Afrika nzima. Lakini ikawa ikija wakati wa Mwambao, Hizbu ikawa katika hali ngumu, kwa sababu huku propaganda ni ya utumwa na Uarabu. Ikawa waona kwamba wakiungana na vyama vya Mwambao huenda ikadhoofika ile maukifu yao, wale maadui zao kule Unguja wakaweza kuitumia zaidi kuonesha kwamba hawa mnaona, kwa sababu ile fikra ya Mwambao kujitenga ilikuwa ni fikra iliyokuwa ikipingwa na vyama vingine vya Afrika. Ilikuwa wafananisha na Kongo walipokuwa wataka kujitenga, kina Kasavubu na Tshombe. Sasa kwa hivyo ikawa Hizbu msimamo wake hauwezi kujitokeza kuunga mkono Mwambao moja kwa moja. Sisi hapa tukawa tupigana maneno makali makali, tukajibizana. Mkitafuta magazeti ya nyuma au mkienda museum mtaona maneno tulikuwa tukitupiana. Ikawa kila siku lugha yazidi kuwa kali, ikawa sasa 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 sasa, mpaka Mwingereza alipoona kwa kuwa mambo yamekuwa makali, akasema alete tume ya kuchunguza kwamba watu kweli wa Mwambao wataka kujitenga au hawataki. Kwa hivyo ikataguliwa tume, bwana mmoja akiitwa Robertson ndiye aliletwa ili watu watoe maoni yao. Lakini tume hii haikwenda kisawasawa, kwa sababu Mwingereza alikuwa ameshafanya hofu kwa upande mmoja, kwa sababu ya maukifu ya Hizbu Zanzibar. Maukifu gani? Hizbu katika maukifu yake ilisema kwamba mkoloni Afrika ya Mashariki aliingia kupitia Zanzibar na atatoka kupitia Zanzibar, na Zanzibar ndipo itapokuwa mahali ambapo Uislamu utaruka kuingia Afrika. Sasa kipande hiki neno walilotumia ni springboard, kama vile mtu ambaye akiruka chomo lebao lile anavyokaza akaruka akapiga chomo. Sasa wasema Zanzibar itakuwa ni lebao lile, kutoka Zanzibar itaingia Afrika, Uislamu utaenea. Waingereza hilo likawatisha, wakajua kwamba ikipata nguvu Hizbu Zanzibar kutakuwa na hatari ya Uislamu kuenea Afrika, kwa sababu moja, Zanzibar ilikuwa ndiyo nchi peke yake katika Afrika nzima, nchi peke yake katika Afrika nzima ambayo siku ya kupata uhuru isingehitajia mzungu hata mmoja, kwa sababu walikuwa wameshajitosha katika nyanja zote. Ilikuwa hakuna mahali, madaktari walikuwa wanao, mawakili walikuwa wanao, mainjinia walikuwa wanao, kila sehemu walikuwa wankamilika, kwa sababu walianza kusoma mapema. Kwa hivyo wakati ambapo wangepata uhuru, wangeweza kuambia wazungu wote ndani zenu, hatutaki mzungu, hatutaki yoyote, nchi tutaiendesha wenyewe. Kwa hivyo wakijua kwamba wanao watu wa kuendesha nchi na wanao watu wa kuwaazima majirani kuendesha nchi. Kwa hivyo wakaogopa hilo, wakawa sasa lazima wafanye njama, na hii njama hii itakujaonekana wakati wa mapinduzi. Tarudi kwenye tarikhi yetu, lakini wakati wa mapinduzi ya Zanzibar, ilipopinduliwa Zanzibar, waziri mkuu wa Zanzibar alimuomba Mwingereza alete msaada, kwa kuwa ile ni serikali iliyotaguliwa na umma na ikatawala kwa ridhaa ya umma. Sasa imechafuliwa, Mwingereza akakataa kupeleka jeshi, kupeleka manuari kuiokoa Unguja, pamoja na kuwa ameombwa na waziri mkuu wa Unguja. Mwaka ule ule wa 64 kukatokea machafuko ya jeshi Dar es Salaam, Nairobi, Kampala. Jeshi likainuka kutaka kuleta ghasia na kupindua serikali. Serikali ya Kenya na Uganda na Tanzania ilipomuomba Mwingereza alete majeshi kuwaokoa, Mwingereza alileta majeshi mwaka ule ule. Sasa wewe kuelewa mwenyewe, Unguja walitaka manuari basi ipelekewe mwaka ule ule. Ikawa sasa si vita tena vya wenyewe kwa wenyewe. Vya Unguja vilikuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vya Kenya jeshi la Kiafrika latakaondoa serikali ya Kiafrika. Dar es Salaam jeshi la Kiafrika latakaondoa serikali ya Afrika. Uganda Kampala jeshi la Kiafrika latakaondoa serikali ya Kiafrika. Ikawa si vita vya wenyewe kwa wenyewe, lakini fujo lililotokea Unguja likawa mfujo la wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo kule wakakataliwa kwenda kusaidiwa, na huku wakaingiliwa wakasaidiwa, ikarudishwa dola. Nini? Kwa sababu kwa kile kilma cha kuwa Zanzibar itakuwa ni springboard ya Uislamu kwenda bara, ilikuwa ni lazima Zanzibar ihakikishe serikali ile isipate nguvu. Sasa ikaja habari ya Mwambao, Robertson akataguliwa kuja kuchunguza. Robertson alipokuja, ikawa sasa watakaoulizwa maoni si watu wa Mwambao, si watu wa himaya ile protectorate, ni watu wa Coast Province nzima mpaka Taita. Ili nini? Kuingie na watu ambao si wa protectorate wapige kura kuonesha wapinga. Na namna tulivyopigana ili isiwe hivyo, serikali haikusikiza ya Kiingereza, ikalazimisha maoni yatukuliwe yote ya Coast Province nzima. Kwa hivyo ikawa ni zaidi ya ile maili 10, Voi maili 90. Kwa hivyo maili 80 nyingine zintiwa pia. Taban, katika hali kama hiyo kura zitakuwa nyingi zaonesha hazitaki, kwa sababu waingia na watu ambao si wao. Kwa hivyo wasema hawataki. Kisha isitoshe tu, na humu ndani wenyewe kukawa sisi wenyewe pia tungawanyika. Huku kwenye mambao wenyewe tukawa tungawanyika. Baadhi ya ndugu zetu wakaweza kutekwa akili na ndugu zetu wa bara, kuwaonesha kwamba hapa si masala ya Mwambao, hapa masala ya Waarabu watakarudisha utumwa. Ikajazwa propaganda hii, wakawa watu hawaoni yale maslaha ya Uislamu. Ikawa katika makundi ya Waislamu waliomo katika Mwambao wengine akili ile wakatekwa na wakapinga. Kisha Waislamu wenyewe nao wakawa wamegawanyika juu ya nini mustakbali wa Mwambao. Kukawa na CPP, kukawa na Coastal League, kukawa na Shungwaya Freedom Party. Coastal League wataka Mwambao ukipata uhuru uwe umeungana na Zanzibar. CPP wataka Mwambao upate uhuru peke yake.
ujitawale wenyewe. Chungwa Freedom Party ambayo ya ndugu zetu Mabajuni, wao wakasema hawataki kabisa, wao waungana na KADU. Na ikawa mikutano tunayoanza mwanzo hapa Nairobi, kwanza tukaanza Nairobi kabla ya kwenda London, ikawa kule zaja barua za kila namna, yani kwamba ikiwa nyinyi mlioko huko mkutanoni hamtatukua msimamo huu ambao chama chetu chatukua, basi nyinyi hamtuwakilishi sisi. Kwa hivyo kukawa kwaletwa barua State House kwa kuwa Abdullahi hatusemei sisi, Basadik hatusemei sisi, kutegemea kile chama chenyewe kiko wapi. Mwingereza ataka nafasi hiyo, yakiwa yatamridhi yeye, utasema lisilomridhi, atakwambia lakini watu wako wasema hawakutambui wewe. Zikawa zaja fikiri katikati ya mkutano, gavana apata simu zatoka kwa chama Mombasa, chamwambia hawa watusemei sisi. Na hali ikawa hivyo hivyo, tukaenda London ikawa hivyo hivyo. Lakini ala kulli hal, katika ile hali iliyokuweko tukajaribu kadri tulivyoweza, lakini Lancaster House tukashindwa zaidi, kwa sababu tembeleo cha wazungu technically, maana kiistilahi, ilikuwa mkataba wa 1895 ni baina ya sultani na Mwingereza. Kwa hivyo uamuzi wa sultani na Mwingereza, sisi kama raia hatuna kauli kusema pale, ela kusema na sultani wetu. Lakini akishaamua sultani na Mwingereza, sisi lazima tuende uamuzi ule wa sultani na Mwingereza, sababu sultani wetu amekubali. Wenzetu wa Unguja katika hali waliokuwa nayo, wakawa wao hawawezi kuunga mkono habari ya Kenya, habari ya Mwambao kutokuwa na Kenya. Kwa hivyo sultani akakubali kwa kuwa Mwambao uwe pamoja na Kenya. Kawa tumekabiliwa na hali hiyo na kukapiganiwa baadhi ya mambo ili hawa raia wangu wafanyiwe. Sisi kwa hasira zetu, mimi na Basadik, hatuna la kubwa la kufanya zaidi, tukakataa kutia saini. Tukasema sisi hatutii saini, ikiwa atatia saini atie mwenyewe sultani, lakini sisi kuwa tukubali ile hatuwezi. Ndilo kubwa tuliloliweza, tuna jingine. Kwa hivyo tukakataa, na mkiangalia minutes za mkutano mtaona kwa kuwa Abdullahi Nasir na Omar Basadik wamekataa kutia saini. Mambo yakatiwa masharti fulani ambayo ndio yale unayoyaona katika mkataba, katika katiba, kwamba makadhi wataongezwa, watakuwa si Mwambao tu, watakuwa kona Kenya, na hali ya Waislamu itatizamwa. Lakini katika yote haya lililokuwa kubwa zaidi ni mustakbali wa watu wa Mwambao katika masala yao ya kiutamaduni na kidini na makazi. Hili likapita barua baina ya Shamte kama waziri mkuu wa Zanzibar na Jomo Kenyatta kama waziri mkuu wa Kenya. Wakaandikiana barua, Shamte akamwandikia waziri Kenyatta barua kumwambia kama tulivyosikizana, tumekubali sisi kuwata haya mambo, lakini wale waliokuwa raia wetu wale Waislamu ambao wako Mwambao, wao ndio watakaopewa nafasi katika sehemu za Mwambao kuendesha mambo. Hii ni ya serikali ya Kenya, lakini makazi watapawa wao, masomo watapawa wao, na vitu vyote vile ambavyo ni muhimu vya maisha watapawa wao. Haya ni makubaliano katika mabadilishano ya barua baina ya Jomo na Shamte ambao yalianza kule kule London. Kwa hivyo kwa upande mwingine, huu ni mkataba baina ya sultani ya serikali ya Unguja na serikali ya Kenya, kwamba serikali ya Kenya itatimiza hili jambo ambalo kwa bahati mbaya halikutimizwa. Hali yetu kama muionavyo mwaijua ni kinyume cha makubaliano baina ya serikali mbili hizi. Sasa bil ikhtisar, hivi ndivyo namna ambavyo yokuwa mambo ya Mwambao. Nadhani yawapa picha ya kuelewa yalivyokwenda. Sasa baada ya kupatikana uhuru, taban ikawa kwanza serikali yetu ilikuwa ya majimbo, kulikuwa na vyama viwili vikubwa vikipingana, KANU na KADU. KANU kiongozwa na Kenyatta, KADU kiongozwa na Ngala. KANU ilikuwa na majority ya watu kwa sababu makabila makubwa yote yalikuwa katika KANU. KADU ilikuwa kabila zake ni hizi ndogo ndogo, lakini kumbe ilikuwa KANU wenyewe mpango wake ni kwamba wangojee Mwingereza akiondoka wataimiza KADU.
Wakaimiza KADU ikafa, ikawa sasa chama kimoja, uhuru ukapatikana. Ulipopatikana uhuru, Mzee Kenyatta alisema maneno ambayo alisifiwa sana kwayo, akasema, "Let us forgive but let us not forget," tusamehe lakini tusisahau. Maneno haya aliyesema kwa maana, na akaonekana ni mtu mwenye busara sana, kwamba hataki chuki, watu wakumbuke chuki tena. Lakini haya ni maneno ambayo ilikuwa wakati ule watu hawakuyaelewa, walikuja wakayaelewa baadaye, kwamba wakati wa kupigania uhuru, wakati wa Mau Mau, watu wakiingia msituni, Mzee Kenyatta hakuungwa mkono na watu wa kwao wa Kiambu. Walioingia msituni ni watu wa Kikuyu wengine wa Central Province, lakini wa Nyeri na Murang'a na kwingineko. Sasa baada ya kupata uhuru, kidasturi hutazamwa wale waliopigana. Ikiwa watatazama waliopigana, wale wa kwao watakuwa ni lazima wapo, kwa sababu wao walikuwa ni home guard, waliingia upande wa Mwingereza kuwapiga wale waliokuwa wakipigania uhuru. Kisha wakati ule vita vyaendelea, wale ndio waliopata nafasi, kwa sababu vipenzi vya Mwingereza, kupelekwa mbele kwa elimu. Wale wako mwituni wapigana, hawa wapelekwa maskuli, wakawa wao watapata elimu kubwa. Na wakati ule ndipo ambapo Mwingereza katika kupanga njama zitakazokuja kufanya kazi baada ya uhuru, ndipo ambapo aliwakumbuka Wajaluo aliokuwa amewasahau, nao wakasongezwa mbele kwa elimu, kwa kuwa ni kabila la pili kubwa baada ya Kikuyu. Ili ukija ukipatikana uhuru, itabidi serikali iende kwa pande mbili zenye elimu. Sasa katika kusema tusamehe lakini tusisahau, akasamehe kabisa, akasamehe, akawachukua wale ambao walikuwa wakiwapiga wakati wa upiganiaji uhuru, wakapewa madaraka. Wale waliokuwa wakilala mwituni wakawa katika dhiki. Ndio sababu ukaona mpaka leo chuki zilizoko Central Province ni hizi, kwa kuwa tulipigana, nyinyi mkatupiga, tukitoka mwituni nyinyi mtutawala. Hili moja. Pili ni kwamba wakati ambapo watu wakipigana, viongozi walikuwa wakisema kwamba twapigana ili tupate uhuru, tujitawale wenyewe, tushike nchi yetu, mwananchi ujitawale, sio mambo ya kunyanyaswa nyanyaswa. Huu ndio ulikuwa mwito. Ulipopatikana uhuru, hali ya Mwafrika ikawa ni vile vile, kama haikuwa mbaya zaidi. Sote tumeishi katika nchi yetu baada ya uhuru, ikawa ni kisa kile cha Karun. Karun katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu asema ni mtu mmoja aliyempa mali mengi sana, na alikuwa mwenyewe akijivuna akisema mali yale ampata kwa akili yake, innama utituhu ala ilmin indi, ampawa kwa akili yake, si Mungu anamjalia. Ana akili, ilikuwa ni lazima apate yeye, wasipate wengine. Kwa hivyo akawa yeye akitoka, hutoka akiwatokea watu wake, hutoka na mapambo mapambo yake yote. Fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akitoka manake mamedali yake na manini yake, mambo yale mapambo kwa wakati wake. Kama hivi kwetu sisi sasa hivi, ukavaa pete ya dhahabu, ukawa na saa yenye ukanda wa dhahabu, ukavaa na ua, ukawa mjipu kwapani, ukawa wewe kwa kigongo au mbwisho, namna ile. Kwa kila mmoja ni namna ile. Sasa wale watu walikuwa wakimuona yule Karuni alivyokuwa, wakawa wayapenda mambo yale, wakawa wasema, ya laita lana mithla ma utiya Karun, laiti na sisi tungepata kama alopata Karun, na wayataka yale. Hiki ndicho kisa kilichotoa katika mkutano wa London. Ulifanywa mkutano wa London wa ukombozi, African Liberation.
Huwa uliokuja multiparty. Tulialikwa, nikaalikwa mimi kuwakilisha fikra ya Kiislamu juu ya second liberation. Akaalikwa na Archbishop wa Central Africa kuzungumza fikra ya Kikristo juu ya second liberation. Sasa mimi nilitoa kisa hiki cha Karun katika mkutano huo, nikawaeleza katika Qur'ani kuna mambo haya. Sasa nikawaambia wakati ule tulipopigania uhuru wa kwanza, ahadi zilikuwa ni kwamba tutajitawala tuendeshe mambo yetu wenyewe. Lakini leo kwa tupigania uhuru wa pili, imethubutu kwamba ule uhuru wa kwanza haukuwa, kwa sababu wale viongozi wetu waliopigania uhuru wa kwanza walikuwa kama wale watu wa Karuni walikuwa wakisema ya laita lana mithla ma utiya Karun. Kumbe walikuwa hawapigani ili Mwafrika ajitawale, walikuwa na wao wakitamani wayapate wale yale waliokuwa wakiyapata wazungu. Kwa hivyo waliposhika uhuru ikawa wao wakaa vizuri zaidi kuliko wazungu, lakini yale marupurupu waliokuwa wakijipa wazungu, wazungu walikuwa akipa allowance ya mbwa, akipa mshahara wa shamba boy, akipa mshahara wa dobi, akipa mshahara yote yale wakajiwekea vile vile, lakini wakawa hawana mbwa, nyumba zinjaa magugu, hazina nini, lakini mshahara wala. Wazungu ngaa walikuwa hawajambo, wakikaa makoti ya masumba na makaki wao, kama tuonavyo sasa, ukiangalia hata maofisini yalikuwa ni vile, mambo yalikuwa tofauti. Mradi jamaa wakashika yale madaraka ya wazungu, wakamfanya Mwafrika mwenzao ahasi alivyofanywa na mzungu, kiasi cha kwamba tumefika hadi leo twapigana tena, tunataka kujikomboa tena. Tunajikomboa kwa nani sasa na mkoloni hayupo? Twajikomboa kwa Mwafrika mwenzetu, kwa kuwa amekalia viti vile, ametupeleka zaidi ya mkoloni. Kwa hivyo sasa tunaingia katika second liberation. Sasa katika hali hii taban kulikuwa wale waliopata wazuia. Taarikhi yetu ya Kenya yatuambia kwamba baada ya kushika KANU, Mzee Jomo akakaa juu pale, kwanza ilimalizwa KADU, kawa na chama kimoja na kukapitishwa na sharia za kusimamisha chama kimoja na utawala wa imla. Ikawa kauli ni ile ile ya rais tu, kiasi cha kwamba baadhi ya watu waliopigania uhuru pamoja naye, mtu kama Jaramogi Oginga Odinga na mtu kama Bildad Kaggia, walipomkumbusha kwamba hatukupigania uhuru kwa hivi, yaliwapata yaliwapata. Odinga akatupiliwa mbali, Kaggia mpaka leo aozeana au asaga mahindi, akatukanwa mbele ya hadhara ya watu, mtu ambaye amfungwa naye miaka 7 pamoja, akamtukana na kumtukana kwake akamwambia, akamtukana kwa neno la Kikuyu kumwambia kwa hajatahiriwa, ambayo kwa Mkikuyu ni tukano kubwa. Akamwambia kwamba wewe huoni haya kuwa uko hali hiyo, mwangalie ngei. Sasa amweleza wale wenzake waliokuwa pamoja mali walionayo, wewe mpaka leo maana huna kitu, huoni haya kwa hivyo. Ashasahau wakati ule akipigania uhuru alikuwa akisema twapigana uhuru kufanya nini? Mambo yakenda namna hiyo, ukachafuka. Akavuta sasa, ikawa kujenga, kila mmoja avuta kwake. Ni mambo ambayo nyote labda watoto wadogo ndo hawakuyaona, lakini mmeona wakati wa utawala wake ni nani alitawala, nani walikuwa ma PC, nani walikuwa ma permanent secretary, kabila gani manake, nani walikuwa na nyadhifa kubwa kubwa, kwa kabila yake tu, kiasi cha kwamba leo mathalan ukienda kwa registrar wa ardhi za Mombasa ukaangalia Salim Road tu ile Digo Road, ukaangalia angalia ardhi majumba yale ya nani, angalia na mahoteli makubwa makubwa ya nani, na maardhi makubwa makubwa ya nani.
ndani ya pwani ya wakati ule. Wakaingia wakatwaa. Ilipokuwa aonekana karibu ataondoka, ikaonekana hapana, kwa mujibu wa katiba akiondoka aliye chini yake ndiye atakayeshika, na wakati ule Moi ndiye makamu wa rais. Kwa hivyo kukaanza kufanywa tena kampeni ya kuibadilisha katiba. Kwanza ilibadilishwa katiba kwa sababu ya umri. Wakati ule Tom Mboya ilikuwa akimbizwa Tom Mboya, kila akifikia umri karibu ya kuwa aweza kushika, ukiongezwa umri, ili lao afa huyu bwana Mboya siwahi kukamata. Sasa alipokuja akaonekana Moi, Moi ameteswa sana, badilisha katiba ikapingwa. Lakini aliyepinga zaidi wakati ule katika watu waliokuwa na nguvu, ni ajabu ni kwamba ni mtu katika kabila ya Kenyatta. Njonjo akawa ndiye mtu mkubwa alisimama kuipinga isibadilishwe katiba ili aweze kushika Moi kwa fikra yake aliyokuwa nayo. Lakini ikawa kisa cha Firauni kumtoa Musa akamtia ndani ya nyumba. Kwa hivyo Kenyatta alipokufa, mambo yakaenda alivyokwenda, akashika Moi. Baada ya kushika Moi, akaona mambo afanyiwayo afanyiwayo, akamwondoa Njonjo. Katika kipindi hiki chote Waislamu hawakutokeza. Walilofanyiwa Waislamu ni kutaguliwa viongozi, wakataguliwa mabalozi wachache, jamaa waliokuwa maliwali wakafanywa madc, kwa jina la uliwali likaondolewa, tukapata deputy governor wa Central Bank mmoja, pata na watu wengine. Lakini sasa yale yalikuwa mambo ya kiasi, Waislamu wadanganyike kuwa na wao watizame. Lakini hapa yataka Waislamu wafahamu vizuri sana. Waislamu wanapopigania haki zao wasidanganyike kwa kutajiwa viongozi wangapi wamo katika dola. Kuridhika kwa kutaguliwa viongozi ni sawa na mtu ambaye afanya kazi kwa tajiri, dereva apeleka gari, aiosha, aitengeza. Lau yuwa mgonjwa hatukuliwi katika gari ile, atapaa senti za kupanda matatu. Kisha dereva yule aje aione gari ile barabarani, aseme gari yangu ile. Mwaelewa? Yule dereva aione ile gari aitumikiayo ambayo haimtukui yeye wakati ana haja nayo, aione barabarani ajisifu kwa gari yangu ile ipita sasa hivi, mbona nkuwata enda kwa maguu nayo nkwenda. Ndiyo hali ya watu wanapotaguliwa viongozi wawili watatu, wakaona umma umepata, wakapata viongozi ambao hawawajui kamwe, hawaujui ule umma wenyewe, wale viongozi hawaujui ule umma. Wakapata viongozi ugonjwa wanao vile vile hawana matibabu. Wakataguliwa viongozi elimu hawana vile vile, ardhi hawana vile vile. Bali wewe utaona pale ambapo Waislamu wana viongozi wengi, tukuwa mathalan manispaa ambapo Waislamu ni wengi, lipi ambalo wamelipata Waislamu kwa makaunsila wa Kiislamu la umma wa Kiislamu zaidi ya makaunsila wa Kiislamu nao kwenda mbio, kila mmoja kujipatia riziki yake? Nani aliyekaa akafikiri kwamba Waislamu wahitajia ardhi kwa jambo fulani, kwa hivyo akaenda mbio kuwapatia Waislamu kabla ya kujipatia yeye mwenyewe? Lakini mtaambiwa viongozi wa Kiislamu tumewachagua, maambasada wa Kiislamu tumewachagua, mumewachagua mbao binafsi, si umma. Umma mumewanyang'anya miome lile la umma. Mngebakishia, mngekuwa na la kusema kwamba mwaona skuli mlioijenga kwa pesa zenu wenyewe, ardhi yenu wenyewe, mmeitoa nyinyi wenyewe ardhi, si crown land ile. Ile ilikuwa ni ardhi ya Khamis Muhammad bin Juma.
Sisi wadogo tukisoma hitima ya mji ikimalizikia pale shamba lile pale, tukienda pale ndio na ng'ombe wetu wakitinda, tukila manyama yetu na mikate yetu shamba lile, tukitundana kunazi na nini. Ilipokuja kujengwa, akaambiwa yajengwa skuli ya Waislamu, akaitoa ardhi na pesa zikatanganywa, zikatangizwa, mabohora wakatoa, Aga Khan akatoa, Sultani wa Unguja akatoa, wakajengewa Waislamu. Kupata uhuru tukanyang'anywa, tukanyang'anywa Miome, tukanyang'anywa Khamis Kanzu. Ile ndio ya umma kwa chetu tumenyang'anywa. Ardhi ya Kanamaa ile ambayo ya Christian Council sasa hivi, ile ilikuwa ni wakfu wa Waislamu, ukabadilishwanwa pakapawa kijumba kidogo kibovu hapa, kinyume na sharia za Kiislamu, lakini hao ni wakfu commissioners Waislamu waliotoa ruhusa ya kufanya hivyo. Ambao wakakuwa ardhi ile Wakristo wakistarehe. Sasa company ni picnic zao zote wafanya bure. Sasa haya ndiyo mambo ambayo tulioyapata sisi katika dola hizi, yale ambayo yalikubaliwa ya kutizamwa sisi tukawa katika hii, katika mwambao tutakuwa sisi ndio tulioko maofisini, yasahauliwa. Hata yale ya serikali ya sasa, sera yao, polisi yao ya kwamba zile parastatal, mashirika ya umma, majority watakuwa ni watu wa pale mahali. Leo hatuko sisi. Ukienda Kilindini sisi hatuko. Na kwa mujibu wa sheria ya Kenya, kwa mujibu wa siasa ya serikali ya Kenya, ni kwamba pale wawe majority ni sisi, kama vile ambavyo shirika lililoko Ujaluoni majority huwa Wajaluo, lililoko Central Province majority huwa Kikuyu. Sasa haya ndiyo mambo ambayo yote yampuuzwa, ndio tukawa hali hii tulionao sisi sasa hivi. Sasa hii ndiyo hali ambayo sisi tu ni hali ya kuridhisha. Taban hakuna atakayesema kwamba hii ni hali ya kuridhisha, ni hali ya kutoridhisha. Ikiwa hairidhishi, tutafanya nini? Sisi hatua ya kwanza ni kutambua kwamba sisi ni wenyeji wa nchi hii kama mwenyeji yoyote mwingine. Masala ya uwenyeji wako si masala ya kumwomba mtu akutambue, ni masala ya wewe kusema mimi nina haki napo kama wewe. Ikiwa wewe waona mpaka unitambue wewe, basi na wewe nawe mpaka nikutambue mimi. Wewe mwenyewe usijidharau ukawa wazungumza serikali wenyewe. Wewe ushajitoa, ukishazungumza serikali wenyewe, wewe ushajitoa kwa mwenyewe. Sharti kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba mimi nina haki hapa kama mwingine yoyote. Ikiwa lililonitongea mimi kuitwa Abdillahi au Muhamadi au Rukia au Hadija, basi na Magareti naye hafai, na John hafai, na Peter hafai. Kwa nini Peter hafai, mimi sifai? Ikiwa nkutanganya damu, mimi ninakuwa si Mwafrika kwa sababu ninatanganya damu, na mtoto wa Njonjo naye si Mwafrika, ntanganya damu. Kuna Mkikuyu mwenye rangi zile. Kwa nini iwe ni sisi tu rangi kidogo iking'arang'ara huwa tushakuwa wageni, wengine wakiwa rangi cha John Keen mbona hawi mgeni? Kwa sababu sisi wenyewe mbanyonge kwa upande huo. Kwanza sisi tunataka tutambuliwe. Sisi si masala ya kutambuliwa, kujitambua sisi wenyewe na tukashikilia, ni lazima tutambuliwe. Hivi katika hali kama hii, kitu kinachofanya watu wakatambuliwa katika dola zozote ni vitu viwili: ni nguvu ya kiuchumi au nguvu ya kisiasa. Leo muangalie wewe, Aga Khan akija hapa apokewaje? Apata akaja Aga Khan kusende waziri airport kumpokea? Ni dola yule, ana dola, ana nchi. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya kiuchumi, ana economic muscle. Lazima serikali imtambue. Mabaniani, angalia namna inavyofanywa, inavyosherehekewa na kutangazwa sikukuu ya Diwali na sikukuu ya Idi, kisha uhesabu mabaniani wangapi, Waislamu wangapi. Kwa nini Diwali ishamiri zaidi kuliko Idi? Kwa sababu ya economic power ya mabaniani. Akija yule raja wao tu, angalia traffic wasimama njiani kuzuia lile gari na sanamu kupita, kisha muangalie na mkifanya zefu ya maulidi mnafanywavyo, kwa sababu ya economic power. Sasa ikiwa huna nguvu ya kiuchumi, sharti ungue na nguvu ya kisiasa. Lakini nguvu ya kisiasa si nguvu ambayo yapatikana kwa urahisi, haipatikani kwa slogans tu. Kumradhini, takbir peke yake haitoi nguvu.
Kwa sababu yule umpigie takbir ajua kwamba huna nguvu wewe, ni hapa msikitini tu. Walioko majumbani hawako na wewe, walioko mabarazani hawako na wewe. Kwa hivyo namna utakavyopayuka hapa, ajua huna kitu cha kumfanya. Ukiwa unacho kweli cha kumfanya, ungemuona manake rais akiwaandamia kama endavyo Central Province na kama endavyo Nyanza Province, na nyinyi mwengezuriwa vile vile, lakini kwa sababu hamna, nyinyi mtaitwa, mtakwenda sema maneno yenu, mtajibiwa pale pale. Haya, sasa ikiwa mwataka kufanya jambo, lazima muangalie namna gani ya kuhakikisha huu mwito kwa Waislamu na maslaha yao utaenea kadri gani kwa Waislamu wote. Kisha mtu ajue ukisema wewe hapa, aliyeko Lamu ansikia na atasimama msimamo ule bila ya kushawishiwa. Ikiwa si hivyo, mtapiga kelele maisha. Kisha nieleze jambo moja, masala ya Uislamu kuamka umetisha sana dola za Magharibi, umetisha sana. Mimi juzi natoka Amerika, mwamko mkubwa huko wa Waislamu Amerika, lakini wana Amerika wana hofu. Kitu kimoja ambacho chawashughulisha sasa sana ni kwamba kwa nini wafungwa wa jela waliotoka ambao ni Waislamu ni wachache zaidi warudio mara ya pili jela. Uislamu una kitu gani kinachowafanya hawa wafungwa wakishaendewa na mashehe wao wakatolewa khutba, wakitoka wakawa yale mabaya walioyafanya kwanza hawataki tena kuyafanya, na ikawa upande wa Ukristo 80% warudi. Suala moja la shughulisha dola yao sasa hivi kubwa kutafuta swali, jibu la swali hilo. Sasa kwa upande wetu sisi yataka tuelewe kwamba wazungu wameshika ghasia zitokazo Lebanon, zinazotoka Libya, zinazotokea Misri, zinazotokea Iran, zimewashughulisha wazungu. Wana hofu ya maslaha yao, na huku Afrika wana maslaha yao vile vile wayaogopea. Kwa hivyo wao vile walivyotwalii harakati za Waislamu kule nde ndivyo wanavyozitwalii harakati za Uislamu hapa. Sasa nyinyi mkianza kufanya yale yafanywayo kule, takbir takbir, mkafanya kama yale mwayonayo yafanywayo Libnani au Irani au Misri, mzungu hugutuka akaona hawa ni kama wale, lakini sisi hatujawa kama wale. Leo fisi ni ngapi? Sisi tungekuwa tushakwisha. Algeria ingekuwa sisi tungekuwa tumemalizika zamani. Lebanon ingekuwa sisi tungekuwa tumekwisha zamani, lakini twafanya kama wafanyavyo wale, twainua ngumi vile vile na takbiri vile vile. Sasa sisi mfano wetu ni mfano wa mtu aliyetukua bastola ya bandia akenda akakabiliana na mtu aliyetukua bastola ya kikweli. Ukenda ukamtisha kwa bastola ya bandia, yeye kwa mbali aiona bastola ya kweli, yeye akakupiga bastola ya kweli, yeye ya bandia haitoi moto. Waelewana? Sasa nshati na sisi tuwe na bastola ya kweli. Kuwa na bastola ya kweli sio kwamba tuwe na bastola, ni kuwa na umma ambao una mwamko waelewa. Mwamko wa hamasa ni tofauti na mwamko wa kuelewa ni tofauti. Mwamko wa hamasa mba povu la mkojo, mwamko wa kuelewa mba kumpa mtu hakai, ukamuonesha wewe waumizwa vipi. Wewe ukipawa shilingi 500 kupiga kura, wewe unjiuza kadri gani na umeanguka vipi, akaelezwa. Kwa hivyo yataka masemina ya vijana waelezwe na wao wakawaeleze watu, watu waelewe. Kesho utakuwa watu wakiamka namna ile, 500 hakuna atakayepokea, 1000 hakuna atakayepokea, ataitwa mtu hakuna atakayepokea. Kwani wale wengine wawezaje kufanya hivyo? Maskini kama sisi wawezaje kuzikataa pesa? Ikati hatuwezi. Na sisi tuna ushahidi, tuna nguvu za aya za Qur'an na hadithi za Mtume, tuweza kutolewa ukaona wewe kwa kuwa ni bora uziate pesa zile, lakini lazima organization, lazima Waislamu chombo chao kikubwa si chama, ni hapa, ni misikiti na hii mimbar, ni misikiti na mimbar. Waislamu wana nafasi mara 52 Na mbili zaidi, mara 54 katika mwaka kuelezana habari. Sasa Waislamu lazima waanze project yao, ikiwa mtaanza hapa Majengo, ikiwa mtaanza kwengine, lakini lazima kila msikiti upawe eneo lake. Leo sisi mathalan tupigana, tunasema Waislamu tuko milioni ngapi? Robo ya nini? Milioni 20, milioni 8. Una ushahidi gani kama tuko milioni 8? Hatuna, nkukisia tu rajman bil ghaib. Lakini kanisa likikwambia Katoliki wako milioni 10, watakupa ushahidi wako milioni 10, wana register zao. Sasa jambo gani lizuialo msikiti kugawanyiwa eneo? Waislamu wenyewe wakakaa, maimamu na maratibu wakakubaliana, Sakina eneo lake litakuwa ni barabara fulani mpaka barabara fulani mpaka barabara fulani mpaka barabara fulani. Wakaao eneo hili lote raia wa msikiti huu, wawe waja kuswali hawaji. Kisha msikiti huu uwe una jukumu la kujua wako wangapi humo, na msikiti wa Musa nao uwe na jukumu vile vile eneo lake. Kisha iwe ni habari ikiwa yatoka msikiti wa Sakina moja kwa moja wajua watu wao wa kuwapa habari. Kwa hivyo ikiwa ni jambo ambalo Waislamu watakawaambiwe asubuhi saa 4, kila mtu atakuwa mpata habari, na msikiti huu utakuwa wajua una eneo lake, kuna Waislamu wangapi, wanawake wangapi, wanaume wangapi, umri gani, wasomao skuli, wasiosoma, walio na kazi, wasiokuwa na kazi, wajua kazi gani. Zote ni details ambazo msikiti zitakuwa zina habari kama kanisa lilivyo na habari. Na kisha tukitanganya misikiti ya Mombasa yote, wakishakuwa na hesabu yao, kuna Waislamu wangapi, jumlisha wa Sakina na wa Musa na wa Kuba na wa Marembo na wa wapi, jumlisha utapata Waislamu ni wangapi. Sasa wakati ule twaweza kudai kikweli kweli, kwa kuwa tukisema Waislamu ni 400,000 Mombasa, Waislamu ni 400,000, tuna ushahidi wa 400,000, na 400,000 wale twaweza kuwafikia mara moja. Iti uadhini tu watu kitaa kile wakisikia kuadhiniwa saa 4 wajua waitwa msikitini, kuna habari. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya, akiwa na habari za kuwapa watu kukiadhiniwa saa 4 mchana, wasikia muadhini, kila mmoja kimbia msikitini, kuna habari gani? Mtume atakawapa habari na teremshiwa wahi aya fulani, au atakawapa habari kuna jambo fulani, na ndivyo itakavyo sasa hivi. Sasa nani atakayekuzuia wewe kuadhini msikitini? Nani atakayezuia Waislamu kuja kuingia msikitini kusikiza habari leo? Ha? Watu wakae wajue Waislamu tutakawaelekeza wapi, sio kila mmoja kujisemea atakavyo. Msimamo wa kuwaelekeza Waislamu sasa ni huu. Kwa hivyo hotuba za Ijumaa zote zitazungumza masala haya. Kwa hivyo atakayeswali msikiti wowote atatoka na habari hiyo hiyo, atatoka na habari hiyo hiyo. Akikutana na mwenzie, vipi habari itakuwa labda tofauti, ni ule uhodari wa khatibu tu, yule ataieleza vizuri zaidi, yule ataieleza si vizuri zaidi, lakini habari mradi wataipata ile ile yote. Msimamo ni huu. Kisha kuna na kazi, serikali mpaka sasa hivi imeshindwa na kazi zake, lakini umma, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema innamal mu'minuna ikhwa basi kesha innamal mu'minuna ikhwa. Mtume alichukua hatua moja baada ya moja kuhakikisha ukhuwa wa Waislamu utakuwako. Hakusema innamal mu'minuna ikhwa tukipangana safu tu kwa namna hiyo asingepata, lakini Mtume ankuwekea ile jirani yako, usilale ukashiba na jirani yako ana njaa. Wangapi leo twawajua majirani wao, hata kuwajua wana njaa, kuwajua aitwa nani? Wangapi watu waswali msikiti mmoja miaka nenda miaka rudi, wajua nao fulani akaa nyumba gani? Hakuna. Hayo ndiyo mambo aliokuwa Mtume akiatilia mkazo. Mtu haonekani kwenye jamaa, hakuonekana alfajiri, hakuonekana dhuhuri, nani afikirie kwenda kumtafuta? Vipi shekhe, sala mbili tukukosa leo, jamaa mbili. Kufika ambia leo taabani, tangu alfajiri alipoamka hasikii raha kuingia. Mkamwangalia, mkamjulia hali, mkamtukulia hidaya, kichungwa, kidizi. Ndivyo Mtume alivyohimiza. Ndipo pale unapojengeka udugu, si innamal mu'minuna ikhwa, mkaishia hapa hapa kukutana msikitini tu, ile haijengi udugu, hamna utungu ndani yake. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipozungumza wenye kukidhibisha dini katika Araita, Araaita alladhi yukadhibu biddin, hakusema ni yule ambaye haswali au ni yule ambaye hafungi. Fadhalika alladhi yad'u alyatim, ni yule amsukuma yatima. Yatima leo wangapi Waislamu watazama mayatima? Yule yatima aliyetupwa, amekosa babake, anamkosa mamake, na umma unamtupa. Kisha wewe wadhani yatima yule atautazama kwa wema umma huu? Munamtupa yeye, anaokotwa na Wakristo, anatazama na Wakristo. Kisha nyinyi mwajasema innamal mu'minuna ikhwa. Yule ndugu yenu mlikuwa mkiswali naye msikitini ankufa, watoto wake, nyinyi si wajibu wenu kumtazama? Haya ndio mambo aliyohimiza Mwenyezi Mungu na Mtume, kwa haya ndio yatie ngayo yakatia simiti ule udugu. Sasa haya yaweza kufanywa na msikiti kama markaz. Msikiti una wajibu wa kuangalia katika eneo lake kuna mayatima wangapi, wala nini, walala vipi, wasoma vipi. Na Waislamu na umma wakiona mambo yenda yale, watu watajitolea. Wakijitolea yazidisha zile utangamano na mapenzi. Wakati ule ndipo watu watakaposema tufe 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 pamoja, tuokoke pamoja. Lakini ikiwa wewe wataka tufe pamoja, lakini ukipata wala pekeo, utakuja niambiaje tufe pamoja bwana? Kadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin, hahimizi kulisha maskini. Si kwamba halishi, hahimizi hata kumwambia mwenzie pia mlishe huyu maskini bwana, angalia huyu. Fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Maun nini? Hivi vitu vya haja haja vidogo vidogo, kiribiti, chumvi, mafuta kidogo, jiko. Wayamnauna almaun, bazuia vitu hivi. Mwenzio akija, ndugu yangu, na njiti mbili leo nachelewa na maduka yashafungwa, njiti mbili za kiribiti huna hilo kienda sia kwa kazi tena. Sasa yule mwenzio mfikiri mtu kuja kukuomba njiti mbili kwa kuwa pengine hawezi kukwambia kwa kuwa hana senti, akwambia mimi duka limfungwa. Si utadhurika nini wewe ukitoa njiti mbili? Au kimpa chumvi, wakimwa kumpa chumvi, chumvi itakugharimu senti ngapi wewe kumpa mwenzio? Binadamu akatoka kwake akaja kwako kukuomba chumvi kijiko kimoja, kwa kuwa hana, hakuna maana ya kuja kukuomba chumvi kijiko kimoja. Sasa wewe wazuia ile, basi wewe katika wale alladhi yukadhibu bidin, manake wayamnauna almaun. Sasa hivi ndivyo Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozipanga hizi hatua za kujenga ule udugu. Udugu haukuja kwa mdomo tu. Ndio sababu sisi mara nyingi twatoa aya. Sisi mara nyingi katika kuzungumza, sisi matupakao kwenye mimba, twazungumza mambo ambayo yako kawaida. Tahadharini, unga unaenea siku hizi. Mungu anasema ni haramu, sio suala. Ukisema unga unaenea hujabadilisha kitu, kama kumuona mtu wafua ukamwambia wafua, nafua, ndio mfanya nini? Unga unaenea ni haramu, kuangalia tutafanyaje tuuzuie usienee. Sababu gani ya kuenea? Tuzitafute zile sababu ili tuzuie. Sikutangaza ni haramu, hakuna sijua kwamba unga ni haramu, hakuna sijua kama bangi ni haramu. Sasa wewe ukisimama ukasema ni haramu, ni haramu, haiondoi yule aliyeingia katika mambo yale, ana namna yake, ana sababu yake ya kuingilia, itafutwe, ijulikane, ielezwe. Mwanadamu kukaa na dhiki zinamlemea, aona punguza mamazo, piga pengine nikipiga mikupuo miwili mitatu nitasahaulia, kama nikipiga chote mbili tatu, tupa mbili tatu za bia nitasahau. Ndivyo jidanganyavyo binadamu, akaanza atasahau atasahau mpaka akazoea kama mlevi. Ni ile hali aliyokuwa nayo. Sasa kumuondolea ile hali ili asiingie katika mambo yale ni kazi ya mujtama, ni kazi ya umma. Sasa tukishaanza kuwa namna ile, tutakuwa na sauti yetu yasikizwa. Sasa tukiwa na ikhlasi ya umma, tutakuwa tuambiapo umma kwa kuwa hili silo maslahi yenu, na mtu anaje atunguke kote, hakuna atakayemsikiza, kwa sababu msikiti umemkamata vizuri. Sasa hakuna njia ya umma wa Kiislamu kuwa na power ila kwa organization. Sayyidina Ali katika kitabu chake Nahjul Balagha asema, usikum bitaqwallahi wa nadhmi umurikum, na wahusia kumcha Mwenyezi Mungu na kuorganize your affairs, kuyapange mambo yenu. Sasa msikiti ndio chanzo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga msikiti kwanza, na harakati zote, kabineti yake ikikutana msikitini, kila lilokuwako, kukiwa na jambo kama hivyo yako kukiadhiniwa, Waislamu wakajua, waitwa, wakaja, wakaelezwa lililo, zaka zikiletwa pale, zikigawanywa pale, kila kitu kikifanywa msikitini. Sasa na sisi msikiti si maabad tu, si mahali pa kuswalia tu, msikiti ni mahali pa kuendesha harakati zetu zote. Sasa nikuhakikisha misikiti itatumika namna hiyo. Ikitumika misikiti namna hiyo, Tukiweza kuyapa misikiti maeneo yake, leo alhamdulillah tuko watu tele. Manispaa yashindwa kuzoa taka, Uislamu wahimiza unadhifu, toeni. Sasa wale watu ambao watafyagia ule mtaa wetu, kwanza kwa maslaha yetu wenyewe tujiondolea maradhi, kisha wale watu wakishaondoa wamfanya na usafi, kwani amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa baada ya kupata dhiki ile, kesho ukiwaambia msiwalipe manispaa pesa za kufyagilia nini barabara, utaona watu watasikiza, kwa sababu tutafagia wenyewe. Lakini ukiambia tu leo, hakuna atakayesikiza. Tufagieni, tupige taka moto wenyewe, tufanye kila kitu. Wakija akileta bili yao, kuna na bili ya pipa la nini, ili pipa tulilipia kila kitu, kazi yote tufanya sisi wenyewe. Na mkaambiana misikiti yote, waambieni watu wasitoe. Hakuna kumpiga nini? Toi. Hatuzoi taka tangu lini mkizoa? Tuzoa wenyewe, msizoe. Watafuta watu kazi kule. Wataanza kusikia hapana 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 hapana. Fanyeni kazi sawa sawa. Ndio watu wanavyokwenda. Kwa hivyo nini la kufanya kwa fikra yangu mimi ni kuorganize, kujiorganize sisi. Hizi hamasa hamasa utaondoka peke yako shekhe. Utasema na ikiwa watu hujawatayarisha, watu watakuja sema bwana sisi bwana. Yule bwana ndiye alikuja kaleta leta mambo, si hatutaki balaa hizi bwana. Yeye tu ndiye kuja kututia moto. Kila mmoja atakuruka. Kwa sababu hujaondoka nao wale watu, unaondoka peke yako. Na dola yoyote, si Kenya, dola yoyote ina njia yake ya kujua watu wako na wewe au hawako na wewe. Watapita watasikiza, wakajua kwa hapana, ama maneno yake peke yake yule bwana ajizungumzia yeye mrongo, atisha tisha, hakuna lolote litakuwa. Watu hawako na yeye, kwa wana wapuuzwa. Lakini wakijua kwamba umma uko na wewe, ukisema utamuona atasimama, watajua hapana, huyu bwana akisema watu kesho wasinini, wakae nyumbani, watakaa nyumbani. Sasa umma hautatambuliwa kama hauna nguvu ya kiuchumi au hauna nguvu ya kisiasa. Leo mwawaona wenzetu juu huko, tabu rais anshakwenda mara ngapi Central Province, ashakwenda mara ngapi Nyanza Province, anshakuja mara ngapi kwani? Sisi ni katika wale ambao hawaashi hawazimi, mpaka tuwashe na tuzime ndio na sisi tutatembelewa. Lakini kwa kelele tu tembelewi, kwa vitendo tutatembelewa. Kwa hivyo ndugu zangu, nadhani kwa muda tuliochukua itatosha haya. Nimeeleza tarikhi yetu ilivyoanza, namna tulipofikishwa hapa tulipofika, na mpaka leo bado tuendelea kufanya vile vile, na ni hatua gani tunahitajia kuchukua ili tuweze kuwa na sisi nasi ni watu. Hivi sasa sisi si watu, wala msidanganye ndugu zangu, si watu, hatujatisha kwa sababu tunajulikana, hatuna kitendo cha kufanya, lakini ni watu kuelimishwa, watu wafahamu zao, na mahali pa kupatumia ni hapa. Mimbar bado si hatujaitumia vizuri, mimbar zetu za Ijumaa hatujazitumia vizuri. Na ninaposema kutumia vizuri, sikusudii kwamba tuhamasishane tu, na wale ambao ni makhatibu vile vile yataka wao, maana kuwa wewe ni khatibu haina maana kwamba wewe wajua kila kitu. Kuna mambo haya ya kisasa ya kidola yatakaompata asiyekuwa shekhe akueleze, kwa sababu mara nyingi mashekhe huwa hawakusoma haya mambo ya kisasa, na waliosoma mambo ya kisasa hawakusoma dini. Takuja shekhe akasimama tu, wakati mwingine akasema mambo ambayo hayaingii akilini, pia nkuwa nkitekesho. Sasa apate katika wale wale maratibu wa msikitini, awatafute waelewao wamueleze namna ya kuyazungumza yale masala yaliyoko mbele katika wakati alhadhir tulionao, ili aweze kuyaeleza. Sasa yeye ataweza kuyashaliki shaliki na kuyaongezea aya na hadithi ambayo yule hayaelewi. Yule atamueleza misingi tu ya yale mambo yalivyo, yeye mwenyewe atatafuta aya zake na hadithi zake asitie, watu wataweza kuelewa. Ndivyo umma unavyochukuliwa polepole mpaka ukaelewa. Ni afadhali uchelewe, lakini ukiinuka wainuka ukamilika, kuliko kuinuka hujakamilika. Ukiinuka hujakamilika utazimwa haraka, lakini ukichelewa ukiinuka utakuwa na msukasuka yule ambaye unamuinukia. Kwa hivyo nidhamu ni kitu muhimu sana, na Waislamu lazima waangalie namna ya kutumia misikiti na kutumia mimbar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.